Mkiamua kusitisha mambo mnasitisha. Sikia nikuongezee hii. Yesu anataja habari ya siku za mateso makubwa wakati wa mpinga Kristo. Anasema hivi, kama zisingalifupizwa siku hizo, asingeliokoka mtu hata huyu. Anasema lakini kwa ajili ya wateule zitafanya nini? Na kuongezea nyingine, ni kweli unabii utatimia, lakini tunaweza kuomba unabii ukatimia katika njia tulivu. Nakumbuka ile television ni ya Marekani, wakaweka ile joki yao, wakasema tunadhani Tanzania ni mtoto wa mwisho wa Mungu. Yaani anamdekeza. Yeye akisema kitu anasikiwa. Watoto wa Mungu, mkijua nguvu mlionayo, tatizo ni kwamba madhabahu hazijajengwa bado. Yaani maombi yako ni maombi yale ya kushtuliwa. Asikii mchungaji ametoka mchini Marekani. Sasa sikosi. Lakini akisikia anayehubiri ni huyu huyu hapa, hamna kitu. Ninakupa tahadhari, pakiwa na jambo gumu sana. Nakumbuka, nyinyi mnakumbuka vizuri, kuna wakati palitokea, ilikuwa ni kimbunga kinakuja upande wetu, kikaja mpaka Madagascar wakati fulani. Nadhani kuna televisheni moja ya nje ya Marekani iliwahi kuweka joke, ni utani lakini wa kweli. Huku Tanzania wakati ule wakazana watu na maombi, wakasema tunaomba isije, tunaomba, maombi yakafanyika, na watu walikuwa wafichi kwenye mitandao wanarusha. Ile tu kimbunga kinakaribia kimefika Madagascar, wanasayansi wanasema kuna kitu kimetokea, hatujui ni nini, lakini kimbunga kimegeuza direction. Nakumbuka ile television ni ya Marekani, wakaweka ile joki yao, wakasema tunadhani Tanzania ni mtoto wa mwisho wa Mungu. Yaani anamdekeza. Yeye akisema kitu anasikiwa. Watoto wa Mungu, mkijua nguvu mlionayo, tatizo ni kwamba madhabahu hazijajengwa bado. Yaani maombi yako ni maombi yale ya kushtuliwa, mpaka msikie matangazo siku za kufunga na kuomba. Ngoja jitahidi angalau na mimi nifunge, lakini huna mazoea wewe mwenyewe. Mkiamua kusitisha mambo mnasitisha. Sikia nikuongezee hii. Yesu anataja habari ya siku za mateso makubwa wakati wa mpinga Kristo. Anasema hivi, kama zisingalifupizwa siku hizo, asingeliokoka mtu hata huyu. Anasema lakini kwa ajili ya wateule zitafanya nini? Na kuongezea nyingine, ni kweli unabii utatimia, lakini tunaweza kuomba unabii ukatimia katika njia tulivu. Haleluya. Sikia maneno haya, Yesu anawaambia ole wao wanyonyeshao na wenye nini? Mimba siku hizo. Anawapa ole. Lakini akaongezea kusema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Maana siku ya Sabato mtakutwa makanisani, wakati wa baridi mtashindwa kukimbia. Anasema lazima kukimbia kupo, ila mnaweza mkabadili tarehe. Haleluya. Bado kuna kitu natumaini kukiona hivi karibuni. Naamini kuna siku kitatokea, na mtakumbuka maneno yangu ya mimbarani hapa. Nataka siku moja nisikie kanisa limefunga kwa ajili ya mwenzetu mmoja ambaye yuko mahututi na ametangaziwa kwamba atakufa. Kanisa liombe ligeuze tarehe ya kifo. Inawezekana. Si walimuua Yakobo wakati ule, serikali ya Kirumi ikamchinja Yakobo, kanisa likanyamaza. Walivyoona Wayahudi wamefurahia sana, wakamkamata Petro. Kanisa ndo likashtuka sasa, likasema Yakobo askofu mkuu ameuawa, tumetulia kabisa. Wameona inapendeza, wanaua kiongozi wetu mwingine tena. Kanisa likasema awamu hii hatukubali. Wakaingia wakaomba. Walipiga dua mpaka malaika akashuka. Umewahi kuomba mpaka malaika anakuja? Na mimi nakuuliza, unataka uwekee mikono watu wapone? Umewahi kuombea kuku mwenye kideri tu, mkuku tu wa kideri? Unakimbilia huko, umeanza na hivi vidogo. Hey.
Mungu anakuanzisha kwenye vitu vidogo ili imani yako ifanye nini? Anza kuombea vitu vidogo vidogo, foleni za barabarani. Kuna saa inafunga kabisa bakuli, alafu mwenyewe uko pale unasema ifunguke kwa jina la Yesu. Usubiri mpaka unashangaa tu inafunguka hiyo. Na ukiuliza imekuwaje, sema askari alikuja akavuta magari. Wewe moyoni unasema majibu ya maombi hayo. Ndio sasa uanze kupambana na mambo ma. Haleluya. Sikiliza maneno haya. Fungu la kwanza. Wafalme wa kwanza 18 fungu la kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Lile fungu ambalo nilitamani kila mmoja alipate likutie nguvu katika maombi magumu ni Yakobo 5:17. Iandike hii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja nasi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Kuna neno hapa, akaomba kwa bidii. Sio akaomba kiuvivu uvivu, akaomba kwa bidii, mvua ikagoma. Hey, ngoja niruke haraka sana niende 18:36. Ikawa Wafalme wa kwanza 18:36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo yote haya yote kwa neno lako. Nimefunga na mimi naelezea, tuingie kwenye maombi, sitaenda zaidi hapa. Nakwambia Eliya alikuwa na kaubabe fulani. Kweli jamaa alikuwa mbabe kweli kweli. Alipojenga madhabahu akamaliza, maana kumbuka jamaa wameomba mpaka machozi yanawatoka. Wamejikata na nyembe, damu zinafanya nini? Zinatoka. Hebu piga picha, unakuta manabii wanakandana na maji ya chumvi, maana wamejikata sana kwenye maombi. Alafu ndume inainuka inajenga madhabahu. Alipomaliza akasema leteni ng'ombe tumchinje kwa ajili ya Bwana. Wakachinja, akaweka pale juu, akamwambia mwageni maji. Unajua maana yake ni nini? Moto utakapowaka, ninajua tabia zenu za kusingizia. Mtasema alikuwa ametega baruti chini. Mwageni maji ili hiyo baruti yote ilowane. Wakamwaga maji. Eliya akamwambia Mungu, leo na ikajulikana kwamba wewe ni Mungu, shusha moto. Dakika za kuhesabu, wakati yuko pale na mtumishi wake, wale jamaa wanaangalia, wakashangaa tu, moto mkali ukaramba mpaka maji. Alipomaliza tu ile sadaka imeliwa yote imeisha. Eliya na ubabe wake wote akawaambia wale jamaa, nani mwenye kisu hapa? Upanga mzuri. Kaambia huko hapa, leta. Akashika upanga akatulia, akaambia manabii wa Baali asitoroke hata mmoja. Yaani kana kwamba anasema mmetuua kwa miaka mingi mpaka kuna ndugu zangu amefichwa kwenye mapango. Saa imefika, ni zamu yenu kufanya nini? Nikwambie kitu. Ungelifunguliwa macho ukaona maombi yakifanyika, adhabu mapepo wanayopata ni kubwa. Ni kubwa kweli kweli. Kubwa mno. Nakumbuka kuna vitoto fulani vilitishia mahala fulani, vilikuwa vinatrainiwa mambo ya kichawi, vilitishia sana. Mzee wa kanisa akaja, tukaongea naye, tukafanya maombi. Siku ambayo naenda kukutana na yule mtoto mmoja ameshafunguliwa, alivyoambiwa nimekuja kwenye ile kanisa, akamwambia mama yake, nataka nimuone Pastor Mbaga, nataka nimuone. Akaja ile tunakutana, kale katoto kananiangalia sana, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Nikamwambia vipi? Anasema siku ulipokuwa na mzee fulani Dodoma tuliwaona, mlikuwa mnaomba, ila nitaka nikuone kwa macho, maana kila tukikusogelea unakuwa mkubwa. Alafu akaniambia hebu nyosha mkono nikuone. Nikanyosha mkono. Anasema yani mkono wako ni mkubwa, tulikuwa tunaona mkubwa, unaweza kutukamata hata 10 unatupiga ukutani. Mimi wakati huo sijui hata neno, maana alikuwa nawaza hawa manabii wote wako sijui elfu ngapi, wanamshindwa Eliya mtu mmoja. Lakini walinywea, akakata kata wakaisha. Ndiyo ndume ikaenda goti. Akasema Mungu leta mvua.
Mtumishi wa Eliya alikuwa hana imani sawa sawa. Maana Eliya akamwambia, nenda ukaangalie kama mvua inakuja. Jamaa akaenda akaangalia akarudi. Eliya huko anaomba, anamwambia baba, hamna kitu. Jamaa akaendelea kuomba, sema nenda, akaenda. Katika roho, katika mimi kweli, mbona rohoni naona mvua? Mzee, kwa mbali naona kuna kawingu lakini kama kaganja tu. Akamwambia we kimbia ukamwambia Ahabu awahi, maana hiyo ni mvua kubwa, atakwama njiani. Akawahi akamwambia kimbia. Ahabu akakimbia, mvua ikanyesha. Taarifa zikamfikia Yezebeli, akaambiwa manabii wameuawa. Yezebeli akasema kama makachawi kale, wachawi wanajua kutisha, alafu tena mchawi mwanamke, acha kabisa. Jamani, si mnajua Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Hey, wanaume wana huruma huruma kidogo. Mama hey. Kale kamama kakasema nendeni mkamwambie Eliya, kesho majira kama haya roho yake itakuwa kama moja ya roho za hao manabii aliowaua. Eliya akasahau muujiza wa Mungu, akasahau Mungu aliyeshusha moto, akapotea. Unajua kuna saa unatishiwa mpaka miujiza ya Mungu inafanya nini? Inapotea. Eliya naye spidi. Wewe si umeshusha moto sasa hivi, mwanaume spidi porini, anakatisha maeneo, kimbia, alafu anaenda kwenye mretemu, analala chini. Mungu naye anatuma mjumbe, anambia Eliya, unafanya nini hapa? Kutazama ni malaika. Baada ya kumwambia malaika nataka ulinzi, anamwambia malaika, mwambie tu Mungu, bora mimi nife. Kwani mimi ni bora kuliko baba zangu? Yaani nimefanya kazi yote hii alafu nafukuzwa na mwanamke. Wakati Eliya angesubiri tu akamwambia yule mama, akatuma majeshi yake, akanyosha tu mkono pap, majeshi angepiga upofu yote. Usisahau miujiza ya Mungu wakati wa changamoto. Kinachomrejesha Bwana ni kutengeneza mazingira ya ibada. Naomba tusimame. Naomba kwa jinsi mtakavyoweza upige hatua kadhaa uje hapa mbele tunapoingia kwenye maombi haya, na nitaomba wazee wa kanisa washike hilo box waje nalo hapa mbele tunapoingia kwenye maombi haya sasa hivi. Wale ambao wanatufuata online, hata kama hutaweza kuandika maombi yako, lakini Bwana anajua. Bwana yuko nawe. Bwana yuko nawe. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu, kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mchana usiku yeye, mchana au usiku yule, kimbilio taabuni. Hivyo hatutaogopa, hivyo hatutaogopa.
Ogopa, kwani yu karibu sana. Imba kwa nguvu, mwamba wetu.
Mwamba wetu
Kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Iwayo yote yeye tu, iwayo yote yeye tu, kimbilio taabuni. Twamjua yeye mlinzi, twamjua yeye mlinzi aliye karibu sana. Mwamba wetu, imba kwa nguvu.
Mwamba wetu kutupumzisha,
Yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mungu wetu ficho kwetu, Mungu wetu ficho kwetu, kimbilio taabuni siku zote, siku zote uwe boma